Under investigation by DCI in a probe of alleged theft of 138 million shillings from a donor-funded project in Kirinyaga County. Speaking to journalists at his home in Kajiji village, Mwea constituency, the DG termed the allegations as a political witch hunt aimed at cowing him to silence him after demanding accountability in the uses of county resources. Ndamibiri noted there was no time he has been summoned to record a statement on corruption-related allegations.
Hao watu wanajiita profesa sijui kampuni gani na wananisikiza, if they are men enough, ningesema leo ajitokeze kwa media ama aende kwa polisi yeyote iko karibu naye aseme mimi nimeibiwa na nimeibiwa hivi. If there is any nation, country, I mean international donor who is aggrieved by me, ninge challenge them wajitokeze na waseme. Lakini siasa ya Kenya na siasa ya Kirinyaga ningeomba iishe. Hii kupigana kupakana matope matope hapa na pale. Me, I am above that, and my work is to serve the people of my great county Kirinyaga without fear and favor. Na pesa ya Kirinyaga kama inapotea, nitakuwa wa kwanza kuinua mdomo na kusema imeenda. Baada ya hiyo maneno kuiona kwa gazeti, mimi nimepigia DCI nikamuuliza hii ni mambo gani, akaniambia hata yeye anastuka vile nastuka. Na kwa hivyo investigations rise in the hands of the investigators. Ningewauliza anybody kutoka kwa Kinoti kwenda chini, they have the mechanism, wafanye hiyo investigations na waambie Kenyans ukweli wa mambo kama kuna kitu kama hiyo inatendeka.
Well, let's take you to Mombasa now, where the Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe is set to give a COVID-19 update. Tobias Chanji is live for us there ahead of that briefing. Chanji, even before the briefing, Mombasa